Jumapili iliyopita maswali yalikuwa ni mengi kwa kile kilichoonekana kuwa pamoja kati ya Antipas Lissu pamoja na Mzee Azim Dewji. Kunani watu waliohoji kitu gani kinakuja kutokea ndani ya CHADEMA, kwa sababu Tundu Lissu yeye ni makamu mwenyekiti pale CHADEMA, lakini Mzee Azim Dewji ni moja ya matajiri wakubwa sana. Kwa hiyo watu walitaka kufahamu kunani. Sasa leo imewekwa wazi ambapo mfanyabiashara maarufu nchini Mzee Azim Dewji amekutana na kufanya mazungumzo na makamu mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Tundu Antipas Lissu katika moja ya hoteli za nyota 5 jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili Machi 3, 2024 kujadili masuala mbalimbali ya kisiasa, lakini kiuchumi na kijamii. Itakumbukwa Mzee Azim Dewji alizungumza na vyombo vya habari majuma mawili yaliyopita na kumsihi Tundu Lissu kumuomba radhi Naibu Waziri Mkuu Dotto Biteko baada ya maandamano ya CHADEMA yaliyofanyika jijini Mbeya Februari 20, 2024 kutokupisha msafara wake. Sasa katika maelezo yake Lissu amesema hilo walishalimaliza baada ya kuona wito ule kupitia vyombo vya habari. Alimpigia simu Mzee Azim Dewji wakazungumza na kuyamaliza. Lakini Mzee Dewji ni mnyaturu mwenzangu, ni mtu wa haki, nimemfahamu siku nyingi, tumekutana kuzungumza mambo ya nchi yetu na unyaturu wetu, yale mengine tulishayamaliza, alisema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa upande wake Mzee Dewji ameweka wazi kuwa wamekubaliana na Tundu Lissu CHADEMA wakiwa wanaandamana wawe wanaacha nafasi ya dharura kwenye barabara ili likitokea lolote wengine waweze kupata kupita katika maeneo hayo. Hivyo kukutana kwa Antipas pamoja na tajiri Dewji hakukuwa na lingine zaidi ya kuwataka tu CHADEMA waweze kufuata haki, sheria, lakini vile vile kuleta amani katika jamii pale ambapo wanafanya maandamano. Katika hili pia kumekuwa na maoni tofauti tofauti, wadau mbalimbali wamepata kutoa maoni kwa kile ambacho kimeonekana kukutana kati ya tajiri pamoja na mwanasiasa tena wa upinzani. Wapo ambao wametoa maoni yao, nikianza na Mzalendo 120, yeye anasema hiyo ni nguvu ya hela, watu wasake hela, ukiwa na hela unaweza ukapunguza ukali wa mtu yeyote yule katika nchi hii. Lakini huyu anasema anaitwa Dennis Ignas, yeye anasema yeye ndo kamfata tena, da pesa bana. Lakini huyu mwingine anasema huyu mzee ni chawa, hakupaswa kukaa na huyu mzee. Lakini huyu ndio baba yake na Mo au? Anauliza hivyo, jibu ni ndio, huyo ndio babake na Mo, Mzee Azim Dewji. Asante sana mtazamaji kutufuatilia katika ukurasa huu wa YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow, lakini pia kushare na kutana on notification ili uwe wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni. Usisahau pia, ili uweze kupendezesha nyumba yako kwa mapambo mbalimbali, fika pale katika mtaa wa Kaluta Posta jijini Mwanza kwa Mama Sabrina Fashion, yeye atakufanya upendezeshe nyumba yako. Bye bye.